Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni, na leo kwenye business battle fulani la uhakika tunaongelea kuhusiana na msamaha. Wewe unaelewa nini kuhusiana na msamaha? Msamaha ni kitu gani? Msamaha ni zawadi ambayo ilishuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa lengo la kuja katikati ya mapungufu yetu sisi wanadamu, kwani Mungu hajawahi kuumba binadamu mkamilifu, ndio maana akashusha zawadi ya msamaha duniani. Neno msamaha ni neno dogo sana, ila lenye maana kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Ulimi unenao msamaha na nafsi ipokeayo msamaha hubarikiwa sana sana mbele za Mwenyezi Mungu. Japo kuna binadamu hujivika ukamilifu na kusahau majukumu mazuri ya neno samahani au nisamehe. Hata mwanafunzi atambuaye thamani ya msamaha mbele ya macho ya mwalimu wake hujiepusha na adhabu za viboko mara kwa mara. Neno samahani lipo karibu sana na huruma nihurumie, na huruma huwa hakawii kuja kwenye neno msamaha. Uhai wa mahusiano mengi ya siku hizi hubebwa na uvumilivu pamoja na msamaha. Mpende sana, nisamehe na samahani, hata kwenye biashara zako hata kusaidia. Msamaha kuna muda huwa haupokelewi, ni kwa sababu nyumba ya mapokezi ya msamaha huwa imechafuliwa. Jaribu kusafisha kwa kuomba tena. Kwani msamaha ni kitu gani? Msamaha ni heshima, msamaha ni ujasiri, msamaha ni thamani. Mdau wangu wa Thejinnaz platform, na imani kabisa umesikiliza nini maana ya msamaha. Wewe umewahi kuomba msamaha na ulitambuaje kuwa uliomuomba msamaha ameupokea na tayari kakusamehe kutoka moyoni? Msamaha umewahi kukusaidia katika maisha yako? Kama ndiyo, basi msamaha ni tiba ya mapungufu yetu sisi wanadamu. Tusameane ili kusudi maisha mengine yaendelee. Najua stori ya msamaha ni stori kubwa sana katika nchi yetu, lakini watu wengi sana hawajui nini maana ya msamaha. Msamaha ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu, hasa kwenye mahusiano ya jamii. Tutumie msamaha kwa kuweza kuondoa tofauti zetu, tutumie msamaha kwa kuweza kurekebisha mapungufu yetu, kwa sababu Mungu hajaumba mtu aliyekamilika. Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na kama wewe ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, tunafanya matangazo ya sauti, yani voice over, kwa wajasiriamali wadogo wadogo na kuyatangaza kwa wiki moja kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa shilingi 5,000 tu. Kwa shilingi 5,000 tu unajipatia tangazo la sauti. Pia tunalipush, tunakusaidia kutafuta wateja kwa wiki moja, na pia tutakupa ushauri namna gani ya kufanya ili kusudi uweze kukamata soko lako au uongeze kitu gani kwenye bidhaa yako ili kusudi uweze kufanikiwa zaidi. Kingine, kama hujasubscribe akaunti yetu ya YouTube au hujatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, unaweza ukatucheki pia TikTok, unaweza ukatucheki pia Twitter kwa jina la Thejinnaz platform, au sio? Mdau wangu, leo tuko tunaongelea msamaha na imani kabisa kuna kitu umekipata kuhusiana na msamaha. Mimi ni wako Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Endelea kukaa hapo hapo ili kusudi uwe unapata vitu vingi sana kutoka kwetu Thejinnaz platform. Asanteni mpaka wakati mwingine tena. Mungu awabariki kwenye majukumu yenu. Asante sana.